Bwana mtu wa field leo na kusogezea taarifa kutokea hapa mkoani Mtwara ambapo bandari ya Mtwara imepokea mitambo miwili maalum inayofahamika kama Mobile Harbor Crane ambayo kazi yake kubwa ni kubebea mizigo ya aina mbalimbali, ambapo kwa pamoja saa hii bandari ya Mtwara itakuwa na jumla ya mitambo hiyo mitatu ambapo itasaidia sasa utendaji wa kazi kwa namna moja ama nyingine katika bandari hiyo ya Mtwara. Faida Online TV tumekusogezea taarifa hii. Jina langu naitwa Karim Faida, naomba ambatane nami.
Kwa majina naitwa Engineer Humphrey Kiwia, niko hapa kwa niaba ya mkurugenzi wa huduma za uhandisi. Tuko hapa kuwapa maelekezo kidogo kuhusu mitambo hii. Mitambo hii miwili inaitwa Mobile Harbor Crane, ambapo moja ina uwezo wa kuhudumia tani 100 na Mobile Harbor Crane nyingine ambayo imetoka Tanga ina uwezo wa kuhudumia tani 63. Mitambo hii imeletwa hapa bandari ya Mtwara kwa ajili ya kuhudumia mizigo. Awali bandari ya Mtwara ilikuwa ina Mobile Harbor Crane moja yenye uwezo wa kufanya kazi kama hizi mbili zilizoletwa. Kwa sasa tutakuwa tumeiongezea uwezo bandari ya Mtwara na kuwa na Mobile Harbor Crane tatu.
Jina langu ni Nicodemus Thomas Mushi. Mimi ni meneja uhusiano na mawasiliano wa Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari Tanzania makao makuu. Kwa niaba ya mkurugenzi mkuu wa TPA Bwana Plasduce Mkeli Mbossa, tuko hapa bandari ya Mtwara kushuhudia kuwasili kwa vifaa hivi, vifaa ambavyo vinakuja kuongeza uwezo wa kiutendaji katika bandari hii ya Mtwara. Huu ni utekelezaji wa maelekezo ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan alipofanya ziara katika bandari hii mwezi Septemba mwaka jana, ambapo pamoja na mambo mengine alitembelea bandari na kukagua matokeo ya utekelezaji wa uwekezaji mkubwa uliofanyika hapa, uwekezaji wa takriban shilingi bilioni 157. Mheshimiwa Rais alitaka sasa baada ya uwekezaji ule kufanyike uwekezaji mkubwa wa vifaa ili basi kazi iweze kufanyika kwa ufanisi zaidi. Mtakumbuka kwamba kabla ya uwekezaji uliofanyika hapa, uwezo wa bandari hii ilikuwa ni kuhudumia meli na shehena takriban tani 400,000 kwa mwaka, lakini baada ya uwekezaji uwezo huo umeongezeka hadi kufikia zaidi ya tani milioni 1 kwa mwaka. Kwa hiyo uwekezaji huo sasa ulihitaji vifaa ili kazi iweze kufanyika kwa ufanisi, na sisi tunatekeleza. Tumehamisha vifaa kutoka baadhi ya bandari zetu, bandari ya Tanga na bandari ya Dar es Salaam, tunavileta hapa ili kuipa uhai bandari hii iweze kufanya kazi kwa mwaka mzima kwa ufanisi zaidi.
Jina langu ni Duncan Kazibure kwa niaba ya meneja wa bandari. Kwa ujio wa vyombo hivi viwili tunatarajia katika bandari yetu kuongeza ufanisi katika utendaji wetu wa kazi. Kama tulivyosikia hapo awali, bandari yetu baada ya kufanyiwa maboresho makubwa katika miundombinu, uwezo wa utendaji kazi wetu uliongezeka kwa kuhudumia shehena. Kwa hiyo ujio wa vifaa hivi tunatarajia utaongeza zaidi ule utendaji wetu wa kazi kwa kupunguza siku zile ambazo meli ilikuwa inakaa katika gati zetu, na pia inaweza kuwa ni kichocheo zaidi kwa watu wengine au shipping line kutumia bandari yetu, kwa kuwa itakuwa imeimarika zaidi kwa kuwa na vifaa vingi vya utendaji wa kazi vya kushushia mizigo mbalimbali, shehena mbalimbali kama makontena na loose cargo. Matarajio ya kuhudumia aina nyingine ya mizigo yapo. Mazungumzo yapo baina ya TPA na wadau mbalimbali wa uzalishaji wa bidhaa kama graphite na pia usafirishaji wa bidhaa nyinginezo za mazao kama mbaazi. Pia tunatarajia kuanza kusafirisha kupitia bandari yetu ya Mtwara pia.
Kwa uwekezaji huu ambao unafanyika katika bandari ya Mtwara, ni wazi kuwa serikali imedhamiria kufanya mkoa huu wa Mtwara kuwa kitovu cha biashara kwa namna moja ama nyingine kwa upande wa kusini mashariki mwa Tanzania. Mpaka kufikia hapo nimefikia tamati. Naitwa Karim Faida na hii ni Faida Online TV. Naomba nikukumbushe kusubscribe, lakini usisahau kulike na kucomment channel hii ili uendelee kupata habari zetu. Sisi ni watu wa field. Asante na kwaheri.